Yote na kutolea Yesu na moyo wote, nitampenda siku zote
Mungu mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ushirika huu, namna Mungu unavyotupenda. Tunapokulilia unasikia maombi yetu. Tunapoweka mipango, baraza la wazee linaposimamisha jambo, tunapolileta kwako, wewe unalifanikisha. Baraza hili la wazee lilileta jambo hili kwako kwamba tunatamani tukamilishe andiko ulilosema kwamba baragumu kukusifu wewe, walipoweka harambee. Naiweka wakfu kwaya hii ya tarumbeta ama baragumu katika Zaburi hii ya 150 katika usharika wetu wa Mazimbu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mno. Basi niwaombe wale walezi waliotajwa walioko kwenye ibada hii, nawaomba tafadhali mfike hapa. Wale
Ukataka hata mume wa kudumu, ukataka hata mke wa kudumu. Si mnajua hayo mambo eh? Yaani tunaposema tudumu katika fundisho la Kristo, anataka kuniambia kwamba yani tudumu kanisani, tudumu kwenye Ukristo, tudumu kwenye matoleo, tudumu kwenye kuimba kwaya ya tarumbeta. Leo mmezinduliwa rasmi na vyombo vyenu vya kuhubiri, mtaitwa sehemu mbalimbali, kumbi za starehe mnaweza mkaenda. Usije ukaacha kudumu kwenye fundisho la Kristo, ukaweka tarumbeta pembeni, alafu ukakuta ile meza ina deshi na deshi na deshi, ukaendelea na hizo deshi. Dumu. Leo zimeombewa, leo imezinduliwa kanisani. Yaani kule kwetu kuna viongozi wa mila, na wale viongozi wa mila huwa mchungaji wanapewaga rungu, rungu ndogo tu nzuri, hata huku kwa Wamasai huku si wanazo zile rungu za nini, za nafasi ile ya ukoo. Kwa hiyo ile rungu anaenda nayo ina masharti. Ukichukua nyumbani lazima ufike nayo kwenye kikao. Kwenye kikao ni mahali pakubwa panaitwa mringaringa. Wakishamaliza uruhusiwi kupitia mahali pengine, hata kama una kiu. Nenda ipeleke nyumbani, ukishaifikisha ndio uendelee na shughuli zako. Hiyo ndio sheria yake. Yaani unadumu kwenye hiyo torati, kwenye huo utaratibu. Na ninyi mnaweza mkachukua hizi tarumbeta mkaenda kuzipiga, ukimaliza irudishe kanisani. Dumu kwenye hilo. Kuna kikundi fulani kilianza tarumbeta kule kwetu, mmoja akachukua akapiga. Huku kanisani hatuji kutafuta hela, huku tunakuja kutafuta Bwana mwenye hela. Tunaelewana? Yaani usitafute hela hapa kanisani, tafuta yule anayemiliki hela ambaye ni nani? Semeni basi, nisaidieni. Ni Yesukristo, ni Mungu. Na ukishampata huyo utapata kila kitu. Kwa hiyo anaposema tudumu katika fundisho la Kristo, maana yake anataka kutuambia tuishie kanisani moja kwa moja. Katika kitabu cha pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15, mnaweza mkaona kirahisi hapo kwenye skrini kuliko mimi. Anasema Bwana yu, nisaidieni kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa pili. Yaani maana yake anataka kusema ni formula. Ukiwa karibu pamoja na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukiwa pamoja na simu yako, simu itakuwa pamoja na wewe. Ukiwa karibu na familia yako, familia itakuwa karibu na wewe. Ukiwa pamoja na mwenzi wako, na yeye atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Bwana yu pamoja na ninyi kwa sababu ninyi uko pamoja na Mungu. Yaani kama mimi siko pamoja na Mungu, Mungu hawezi kuwa pamoja na mimi. Sijui kama mnanielewa.
Kwa hiyo ni mimi nijisogeze, ni wewe ujisogeze karibu na Mungu, kuwa pamoja na Mungu. Ndio hii unakuja kanisani, ndio hii unatoa hela, ndio hii unamtumikia Mungu, unaimba. Kuimba ni sadaka. Kwaya iko pale naimba, inatoa muda mwingi kwa kuimba. Njoo mazoezi, ile ni sadaka, hautatoka bure. Bwana asifiwe. Unapoimba, unapokuja, kuna vitu vingi vinatokea katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vioni, lakini baraka tele. Tudumu katika fundisho la Kristo. Tunataka kutuambia kwamba sisi tumeitwa tudumu kwenye Ukristo, na mtu akishakuwa Mkristo hakuna hiari tena ya kumwamini. Kumwamini ni lazima, maana yeye ndiye unayemwambia. Tulipokuja ibadani, kila tunapokuja mchungaji, hawa wasipokiri imani ya mitume, tunaweza tukawarudisha nyumbani, mmekuja kutafuta nini? Lakini lazima useme namwamini Mungu. Kilichokuleta ni neno. Maisha ni furaha. Ukikosa furaha huwezi kuwa na maisha. Na furaha endelea kuitafuta pale nyumbani. Ndio maana tunaotesha maua, ndio maana umepamba ile nyumba, unaweka mapazia aina fulani fulani pale sebuleni, umeweka na kapeti. Lakini saa nyingine kwenye gari yako umeweka mapambo, harufu nzuri, maana unataka maisha mazuri. Maisha ni furaha, lakini maisha hayawezi yakawa furaha yakakamilika kama hujadumu kwenye fundisho. Ndio maana katika mstari huu tuliosoma wa 13 anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Yaani Yesu anataka ufanye bidii. Bila bidii hakuna kitu. Hata wale wanaosoma bila bidii haifai. Hata wale wanaofanya kazi bila bidii haifai. Hii dunia inataka mtu mwenye mambo matatu. Utanisaidia kuhesabu. Mambo mangapi? Matatu. Moja, inataka mtu anaye unajua nini, yaani unafahamu nini. Wewe mwenyewe ujijibu, unafahamu nini hicho unachokifahamu? Swali la pili, unaweza kukifanya? Unajua kufuga, unaweza kufuga? Unajua kuendesha gari, unaweza kuliendesha? Unajua kupika ugali, unaweza kuupika? Au ni kwamba utafanya tu ile mambo ya Kichina, unapekecha uji, unafanya fanya namna fulani, lakini ile ya kufunikiza kama babu zetu bibi zetu walivyokuwa wanafanya, unaweza kuupika ukapikika, harufu ikasikika? Unajua kupika wali, unaweza kuupika? Kwa sababu kuna mafundi kweli. Na tatu, wewe ni mwadilifu kwa hicho unachokijua. Nimesema tena nirudie, unajua nini? Unaweza kukifanya? Una uadilifu kwa kiwango gani? Yaani kama ni kazi ofisini, unaifahamu hiyo kazi? Umesoma tu shuleni, umesoma tu vioni, umesoma tu una vyeti vizuri, lakini hiyo kazi ukipewa unaiweza? Na kama unaiweza, unaifanya kwa unyenyekevu mbele za Mungu na kwa discipline na kwa adabu? Au ni kazi ya kupiga wengine, wale wote walioko chini yako, au mtu yeyote unamtishia kwa hiyo kazi? Na mwisho, ukipata ile hela unaifanyia kwa uadilifu, unadumu kwenye hilo fundisho na mali zako. Usizuie riziki ya mtu mwingine, usizuie. Usiwe na bidii katika kufanya. Wakristo wote ni wafuasi wa Yesu, na kama sisi ni wafuasi wa Yesu, maana yake tunamfuata huyu Yesu aliye hai, na tunapomfuata tunahakikisha yale yote anayotuambia tunabaki nayo. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hayo utaiokoa nafsi yako. Dumu. Kuna mtu mmoja alikuja mjini, akatokea kaskazini. Mama yake akamwambia, mwanangu, hujasoma lakini nimekupeleka kanisani. Ukifika huko mjini, alikuwa anaenda Dar es Salaam, ukifika mjini ukiona mlango wa kanisa, tafuta mlango wa kanisa kwanza, ukiupata ingia, dumu, kaa huko kanisani mara kwa mara. Na yule kijana akaja akafanya, akaenda kanisani. Sasa hivi alikuwa ananishuhudia, ananiambia neno la mama yake lilikuwa kubwa sana. Mwisho, Mithali 18:21 inasema, Mithali 11:28 inasema, mauti, msaidieni kusoma kama kumewekwa kwenye screen. Mauti haya inasema, mauti na uzima vi katika uwezo wa ulimi. Mauti, yaani maana yake unaweza ukajitabiria mema wewe mwenyewe ukidumu kwenye maandiko, ukadumu kwenye neno, ukasema mimi nimekuwa mzima, mimi siumwi tena, mimi nakutangazia kichwa, mgongo, tumbo, kila mahali, miguu, na kutangazia kwamba upone kwa jina la Yesu. Ukajiombea maisha marefu, ukajiombea nafasi katika kazi unayoifanya, ukadumu kwenye maandiko. Ukidumu kwenye maandiko, umedumu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ndiye Mungu mwenyewe. Nakutaka, tunatakiwa leo na neno tudumu kwenye misingi ya ubatizo wetu. Yaani ukifanya kazi mahali, watu wajue kabisa kwamba wewe umedumu kwenye neno. Maneno yako yawe ya ladha. Lakini saa nyingine tunasahau kule ndani unasema vibaya, unapandisha sauti, saa nyingine unatoa tusi, alafu umetoka kanisani watoto wanasikia, alafu una nafasi fulani kule kanisani, alafu wewe ni mtu mstaarabu. Lakini kulikuwa na mtu mmoja akiingia kwenye gari na mama wanasalimiana, wanaongea vizuri, twende kanisani. Wakitoka